Nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa taarifa za kweli nilizonazo ni kwamba hakuna lishe bora gerezani. Kwa kuwa mtoto aliyoko gerezani na mamaye sio mfungwa, hivyo ana haki zote za kupata, ana haki zote za msingi za kupata, hivyo ana haki zote za msingi kama sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inavyosema. Je, serikali inatoa tamko gani kwa wakuu wa magereza kuhusu haki za mtoto aliyoko gerezani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, ningependa kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Felista Bura, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, niseme kwamba suala la mamlaka ya magereza kuhakikisha mtoto aliyoko gerezani anapata mahitaji yake ya muhimu ni suala la kisheria, ni wajibu wao, sio suala la hiari. Kwa hiyo nitumie fursa hii Mheshimiwa Spika kuwataka wakuu wote wa magereza kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao kwa watoto, kwamba watoto wote walioko magerezani wanatakiwa kupata stahili zao, na hili sio suala tu ambalo lipo katika sheria ya mtoto, lakini pia lipo katika sheria ya magereza. Kuna kifungu maalum kinachowataka mamlaka ya magereza kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe lao. Mheshimiwa Spika, nimwombe Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, naamini ataendelea kutusaidia katika hili kuhakikisha kwamba haki za mtoto zinatekelezwa. Lakini na waheshimiwa wabunge, tunapopitisha bajeti za magereza tulitizame suala hili pia, ni kwa kiasi gani watoto walioko magerezani haki zao za msingi za chakula, lishe, kucheza na mengineyo yanazingatiwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.